Lolote linaweza tokea, hakuna mtu ako immune kuachwa. Heartbreak ziko na ni vizuri mtu ajitahadharishe, lakini ukiachwa usikasirike sana, ukifanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu mambo normal. Kuachwa ni kitu normal na kitu inafanyika, na hutakuwa wa kwanza kuachwa na hutakuwa wa kwanza kuacha. Watu wanaachana kila siku. Hata hivi leo watu zaidi ya 100 wameweza kuachwa, wengine wakaachana, na ni mchezo wa maisha. Kwa Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine, ni siku nyingine tena tunapatana katika kipindi cha Maswala Ibuka, ukiwa nami Gabriel Mwakoma, ikiwa ni siku ambayo tunakujia moja kwa moja kutoka Igembe FM headquarters katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Natumai u mzima, natumai kila kitu kinakuendea shwari. Mambo mengi yameweza kufanyika, mpenzi msikilizaji, mkidhina wa Igembe FM. Mambo mengi yameweza kufanyika tangia Jumatano tulipokutana katika kipindi hiki cha Igembe FM Maswala Ibuka. Na hii leo nataka tuzamie tu mada fulani hapa ya kuhusu maswala ya mapenzi kidogo hapa katika hii awamu ya kwanza ya 30 minutes. Ningependa tu kuweza kukuuliza, je, mbona siku hizi vijana hawapendi kuoa? Vijana hawapendi kuolewa, kwani kuliendaje? Mambo nimeona mambo yamebadilika siku hizi, naona watu hawataki commitments. Je, ni uchumi ambao umechangia commitments? Unajua, nilikuwa naangalia takwimu zinaonyesha kuwa vijana wengi ambao wako katika 30s, above 25 hawana haja na kuoa, wengine hawana haja na kuolewa. Wanaume hawana haja na kuoa, nao wanawake hawana haja na kuolewa. Haya ndio maswala ibuka, mpenzi msikilizaji. Je, imekuwaje na ni jambo gani ambalo limesababisha watu hawataki ndoa, hawataki marriages? Mambo mengi yamejiri, mambo ya marriages siku hizi naona mitandao ya kijamii imebadilisha mfumo wa jinsi mapenzi yanafanyika. Kwa hivyo ndilo maswala ibuka, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, jioni hii ya leo nataka tu tuweze kuulizamia. Kuna ule mkidhina ambaye ametulia tu mahali, anataka tu kujua jibu na anataka kupata suluhu. Je, uko na suluhu la kwa nini watu hawataki kuingia katika marriages wakiwa wamefika ule umri wa kuingia katika marriages? Tatizo ni lipi na sababu ambayo, tatizo ni lipi na suluhisho ni lipi? Basi mpenzi msikilizaji, zikiwa zimekatika dakika 7 pale baada ya saa 2 na unasikiliza Igembe FM Lwaka Lwakaya. Hii ndiyo station ya Mukidhina pale, na tunataka tu tuweze kuzungumzia hilo swala. Ni maswala ibuka, ni maswala nyeti. Takwimu zimeweza kutolewa na takwimu hizo zinaonyesha kuwa watu hawataki kuoa, watu hawataki kuolewa. Je, tatizo liko wapi? Basi fanya mtagusano nami katika ule mtandao wetu hapa wa Facebook, weza tu kuzungumza nami. Zile arafa za kwanza kwanza nitaweza kuzipeperusha hewani ili tu watu waweze kusaidika. Na basi baada ya hapo, basi baadaye tutakuwa tunazungumzia kuhusu State of the Nation, jinsi mambo yalivyo katika nchi yetu ya Kenya, na jina langu ni Gabriel Mokoma. Kumbuka kwamba hiki katika kipindi Maswala Ibuka tunazungumzia maswala nyeti, maswala ambayo yanakuathiri wewe msikilizaji, maswala ambayo yanaathiri familia yako, yanaathiri jamii, yanaathiri marafiki. Naweza tu kuniambia unategea Igembe FM ukiwa maeneo yapi, ukiwa kijiji kipi, ukiwa mtaa upi? Watu wote nawasalimia mwasindamana kwaswa. Wajua nimeweza kujua semi za Kisagala nimeweza kuzijua. Najua sasa usiku ni kwaswa, asubuhi mnasema kwaela, kwaela kwalangala. Voro ni gii, mambo yamekuwa shwari kabisa. Voro ni gei, sauti ya Mukidhina ni Igembe FM. Je, kwa nini vijana hawaoi? Wajua niko na marafiki wengi sana ambao nikiangalia wameweza kuhitimu ule umri wa kuoa, kuolewa, lakini hawajiingizi katika ndoa.
Je, tatizo ni lipi? Mambo mengi. Je, wajua mitandao, wengi wanakisia ni kuhusu mambo ya mitandao ya kijamii. Wanasema hii mitandao ya kijamii imefanya watu kuwa na ile ujuaji mwingi, wanajua a lot of things. Unajua zile zama za kitambo, enzi za wazazi wetu, watu walikuwa wanakatiana, watu wanachumbiana, mapenzi yanashika kasi bila chatting, eh? Unajua siku hizi unaona mtu amekaa anapika ugali, anasonga ugali pale, lakini bado ana chat. Kuna mwimbaji mmoja aliimba, Rose Muhando, alikuwa anasema Facebook, Twitter amekuwa mungu wa kanisa la leo, anapika bado ana chat. Yaani siku hizi watu ni kuchat tu, SMS, 200 SMS zile za 10 shillings zinaisha within an hour. Mtu tu amechat na watu kama tano mbio mbio anarudisha. Kwanza zile simu za button, eh. Yote tu ni mapenzi tu. Kinachoongelewa hatukijui ni gani, lakini unashangaa mbona mazungumzo yanakuwa marefu, lakini hapo kwa marriage is where draw the line. Kwani kuna nini? Kunaendaje, mpenzi msikilizaji? Basi hii ni Igembe FM, utachangia hapo katika mada nimekuuliza, je, mbona vijana hawataki ndoa? Kuliendaje na kwa nini tumefikia hapa na tutaweza kujitoa aje hapa? Unajua ni swala nyeti, wanataka procreation, ha? Tunataka kujaza dunia. Dunia tutaijazaje? Unajua kama sisi kama Wataita, naona kuna wakati nilimsikia gavana wetu wa kaunti hii ya Taita Taveta, Andrew Mwadime, akisema kwamba Wataita warudi nyumbani, Wataita wazaane ili tuongezeke, tuwe na idadi kubwa. Lakini sasa siku hizi vijana wanasema hawataki commitment, wanataka tu kuenjoy maisha. Je, sasa kama vijana wakisema wanataka commitment, hii Taita yetu, Taita Taveta yetu tutaijaza vipi tuwe na president? Kwani hamtaki kuwa na president? President akitoka Taita Taveta itakuwaje? Tuwe na president wetu anatoka kaunti ya Taita Taveta. Basi itakuwa ni shwari kabisa, itakuwa ni jambo la busara tukiwa na president wetu. Basi kama tunataka president atoke Davida, atoke Mzinyi, watu wa Sagala, watu wa Davida, watu wa Taveta, Kasigau, wote tukijiungana kwa pamoja, basi tukizaana, basi huenda tukapata presidenti kutoka hii kaunti yetu ya Taita Taveta. Basi mpenzi msikilizaji, basi na mambo tu tunaangalia angalia jinsi mambo yalivyo hapa katika studio zetu hapa za Igembe FM.
FM, lwaka lwakaya. Igembe FM. Taita Taveta. Lwaka lwakaya. Igembe FM. Sagala mzetu. Lwaka lwakaya. Igembe FM. Kajire mzedu. Lwaka lwakaya. Igembe FM. Kirumbi marapu. Lwaka lwakaya. Igembe FM. Igembe FM, lwaka lwakaya.
Kirungu dede olande kutuma.
Basi wacha niweze kuchukua mapumziko mafupi nipate tama la maji, na nitakaporejea itakuwa tunalizamia ndani swala hilo la kwa nini vijana hawaoi, hawaolewi. Basi niachie basi comment yako hapo na nitaweza kuipeperusha hewani na tutajadiliana kwa pamoja, na tuone je, suluhu itakuwa namna gani. Kipindi basi ni Maswala Ibuka, ukiwa nami Gabriel Mwakoma. Maji ni wakati mwingine. Hii leo Maswala Ibuka tunazamia sana swala la mapenzi. Kwa nini je vijana siku hizi hawataki kujihusisha na ndoa? Inakuwaje? Ndiposa nimeweza kukuuliza swali. Je, ni jambo lipi ambalo linasababisha vijana kutojihusisha na ndoa? Tunaona watu wanaendelea tu, wanakaa tu bila hata, wanataka kuenjoy maisha, wanaenjoy vitu zingine kwa mapenzi, lakini hapo katika commitment na kuoa na kufanya harusi na kuleta watoto is where they draw the line. Mbona mna draw the line katika commitment na kuoa na kuhakikisha hizo processes za marriage zimekamilika, lakini hizi zingine za come we stay mnazifanya vizuri sana. Hizi zingine za kidogo kidogo, hizi za kupita pita tu, za juu juu tu, hizo ambazo sitazitaja, hizo zinapendwa, lakini katika kuingia ile commitment, je, tatizo ni lipi? Je, ni uchumi? Je, ni watu ambao mambo yamebadilika, si kama kitambo? Swala ni swala kuu, ni Maswala Ibuka, na kulingana na takwimu, takwimu zimeonyesha kuwa vijana siku Siku hizi hawajihusishi na masuala ya ndoa. Na nitaweza basi kusoma baadhi ya arafa ambazo zimeweza kuingia ingia katika mtandao wangu huu hapa wa Facebook. Anajiita Timothy Goya, anasema live from Voi. Asante sana Timothy. Danson Mwalukware anasema listening from Ore. Asante sana Danson Mwalukware. Tumesema Igembe FM na Zohori mpango mzima. Asante sana chairman. Ndisha Mwagaro anasema ni kweli Gabriel, watu wazae waache kuzaa watoto wawili ama watatu. Baba zetu walizaa watoto sita kuendelea. Baba anazaa mtoto nane, wanazaa watoto 10, we unazaa wawili, inakuwaje? Mpenzi msikilizaji, unazaa wawili. Ndio ndiposa Ndisha Mwagaro anasemaje, watu wazaane, mbona uzae chini ya watoto 10 bana? Hakikisha wana umefanya ile kitu. Unajua tunataka president Taita Taveta. Kwa hivyo wakati ni sasa. Na basi hii generation ambayo iko Gen Z, Gen Z wakijitolea na kila mtu ahakikishe hakuna kuzaa less than 10, basi tutaweza kupata president kutoka kaunti yetu ya Taita Taveta. Basi hayo ni masuala ibuka. Asante sana Ndisha kwa mchango wako. Matthew Mvoi Mwabule pale anasema tatizo ni uchumi. Sema uchumi umekuwa juu. Niliona mwingine akisema eti tatizo ni Ruto. Mambo ni mengi, mambo ni mengi mpenzi msikilizaji. Inakuwaje uchumi? Uchumi unafanya watu hawataki commitment kwa masuala ya ndoa. Basi mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, zimeweza kukatika dakika 21 baada ya saa 2, na hewani ni kipindi cha Maswala Ibuka ukiwa nami Gabriel Mwokoma, na hii leo tunazungumzia, je, kwa nini vijana siku hizi hawajihusishi na masuala ya ndoa? Nikiendelea tu kusoma arafa, Danson Mwalukware anaendelea hapa, asante sana. Anasema vijana wanaogopa majukumu. Ukisikia katika maandamano hawaogopi chochote isipokuwa kuoa. Nawahurumia vijana wa kike. Vijana hawaogopi chochote isipokuwa kuoa. Wamefanya kila kitu, lakini hapo kwa kuoa is where they draw the line. Anasema anawahurumia sana wale vijana wa kike. Sema unajua vijana wa kike, kwa sababu anasema vijana wa kike huzeeka haraka kushinda wa kiume. Lakini yote tisa kumi, ukiweza kupata ile marriage at the right age ndio mzuri, uweze kukua na mtoto wako ukiwa kijana pale. Mtoto ni kijana, wewe ni kijana, nyote mnakuwa pamoja namna hiyo. Asante sana chairman pale. Elspeth Wakio anasema life imekuwa ngumu, inachangia vijana kutooa. Ni swala nzito na ni ukweli kuwa wengi wanalalamikia maisha magumu. Maisha magumu yanasababisha vijana kutojihusisha na masuala ya ndoa. Kwa nini hamuoi? Sema maisha yamekuwa magumu. Haya, Masi Dadi, Masi Dadi, asante sana Masi Dadi ako tuned in, anasema live kufuma na ii muzi hulwa wandu ndeve. Wamesema watu wamekula tear gas sana. Anawasalimia wote wa Kidhina Mwasindasere. Asante sana Masi Dadi. Masi Dadi, tuambie habari ya Nairobi. Nairobi kwasemaje pale? Imekuwa jana ilikuwa kutwa nzima ya maandamano na vitoza machozi pale, na jana tuliona hayakuwa maandamano ya amani, bali yalikuwa ni yale maandamano ambayo yalikuwa infiltrated na goons. Nasema ni wale hired goons ambao waliweza kuharibu mitaa ya watu pale. Asante sana Masi Dadi. Masi Dadi pia anasema, Titan Boy anasema live kutoka Gimba. Watu wa Gimba yote mwasindasere, mambo ni vulaivu, mambo ni vulaivu. Na mwingine hapa anasema Saman John anasema live kutoka Saudi Arabia. Live kutoka Saudi Arabia. Yaani tuko mubashara kutoka Saudi Arabia, eh? Yaani tunateka anga. Tuna change the conversation, mpenzi mtazamaji. Saudi Arabia, asante sana Saman John. Hiyo inatupatia motisha sana pale. William Kizaka anasema nimeingia nikiwa Voi, mazingira ya Igembe FM imebadilika. Mazingira yamebadilika bila shaka. Kila siku tunakuwa, kila siku tunakuwa, ili kwa faida yako wewe mpenzi msikilizaji, ili wewe uweze kupata vitu vizuri, vitu ambavyo vinakuvutia wewe.
Mercy Daddy anasema studio iko nare leo, nimependa sana Igembe FM, mbele iko sawa. Mbele iko sawa bila shaka, studio iko nare. Asante sana Mercy Daddy, hii yote tunafanya ni kwa faida yako wewe mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wetu wa Igembe FM. Swala kuu letu la leo tunazungumzia kuhusu yale vijana kutooa. Vijana wamesemekana kuwa hawataki kuoa. Tatizo ni lipi na tumefikiaje wakati huu? Wajua, katika maandamano pale tuliweza kuona vijana walikuwa wamejaa pale, eh? Vijana wengi walikuwa wamejaa katika maandamano almaarufu Gen Z, Generation Z. Yaani wale vijana wako 20s, the early 20s, ndio walikuwa wanaongoza maandamano, na wengi wao basi tukiweza kuangalia hawajaweza kujihusisha katika masuala ya ndoa. Inakuwaje basi vijana hawajihusishi katika masuala ya ndoa? Ni swala nyeti, wengi wamechangia wakitaja uchumi kama tatizo kubwa la vijana kutooa. Unajua kama sasa hakuna pesa kununua diapers, hakuna pesa ya chakula, hakuna pesa ya kufanya mambo makubwa makubwa, itakuwaje? Unajua commitment, most men nowadays fear commitment. But mimi ninaona wasichana wengi wako ready for marriage, lakini pale kwa wanaume is where wanaume wana draw the line. Wanaume wanasema, "Aha, commitment." Lakini hata siku hizi naona love imekuwa commercialized sana. Yaani leo unatoka town, unatembea kidogo, unapatana na msichana, unamwambia, unamwomba namba, kidogo kidogo hapo unamwambia unampenda. Kesho yake unaambiwa gas imeisha, sina rent, landlord this, sina chakula. Kuna wanaume wamekipitia. Kuna wanaume wanasema wamepitia mambo mengi kwa sababu ya hawa wasichana, ni kuwa wameweza kucommercialize masuala ya mapenzi. Unajua masuala ya mapenzi yakikuwa commercialize, naona watu wengi sana wanaogopa kujihusisha. Lakini watu hapa wengi wanaogopa mambo, wanasema, wanalaumu uchumi, wakisema kuwa uchumi ndio ambao umeweza kuchangia vijana kutooa. Lakini ni vizuri tu watu wajipange mapema. Kwa sababu ukichelewa chelewa, basi ukichelewa chelewa utapata mwana si wako. Wakati ni sasa, na kama si sasa, basi ni sasa hivi. Kwa hivyo tujitume huu wakati, tuangalie jinsi mambo yalivyo na tuweze kupata, tafadhali uweze kupata mtu. Basi mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, mambo mengi yameweza kujiri. Tumeona maandamano yameweza kufanyika hapo jana, na hapo baadaye basi nitaweza kulivalia njuga swala nzima la maandamano ili tu tuweze kusemezana, je, ilikuwaje na tukafikia hapa kwa haya maandamano. Maandamano haya ya kupinga, yalikuwa ni ya kupinga mswada wa fedha.
Igembe FM, lwaka lwakaya.
Asante sana pale, naona pale kaka Fedi anasema tunaogopa kuitishwa gas. Anasema tunaogopa kuitishwa gas pale. Unajua siku hizi unapatana na msichana tu, si kitu ya kwanza nakwambia gas imeisha, nataka rent, sina chakula. Mambo makubwa sana hayo ambayo yanaendelea, lakini hayo si maneno yangu, basi ni maneno ya vijana ambao wanasema wanaogopa kuitishwa vitu kama hivyo, wanaogopa rent, wanaogopa majukumu. Florence Inguja anasema live from Junction Mwasinda, Mwasinda Msikilane, Mwasinda tumesinda sere. Asante sana Florence Inguja kutoka maeneo hapo Junction kwa kutufuatilia loud and clear mubashara zaidi. Kipindi ni Maswala Ibuka ukiwa nami Gabriel Mwakoma. Wacha tuangalie William wa Kizaka anasema majukumu ndiyo mengi. Naona watu wengi wanalaumu majukumu. William Kizaka anaongeza na kusema vijana wanaogopa majukumu ya ulezi. Wengi wao wanashindwa na maisha, anaona maisha ya family ataweza. Swali nzuri. Je, kama wewe mwenyewe maisha yako huyawezi, je, utaweza kulinda maisha ya wengine? Hilo ni swala nzito. Mpenzi Mkidhina, hilo ni swala nzito. Kama wewe mwenyewe maisha yako huyawezi, utaweza maisha ya mtu mwingine? Haya.
Asante sana. Saman John anasema, "Majamaa jipange ndio mpate family. Sisi wenye tulikimbilia kilituramba, inabidi kuhustle ulee mtoto juu kuomba nayo ni process." Haya, hiyo ni advice, ni wasia mzuri sana. Anasemaje? Before ujiingize katika maswala ya ndoa, before ujiingize katika maswala ya mapenzi, ujipange kwanza. Unajua, kuna wale watu ambao wametangulia na wakaweza kutest haya maisha, wakaweza kutest hii life, na wameweza kuiangalia na wakaona si kuzuri, na wameingia na wakaona kama umeingia katika maswala ya ndoa bila kujipanga, hii yatakuwa vigumu. Kwa hivyo ni sharti basi uweze kujipanga, usikimbilie sana, eh? Hakikisha kuwa kila kitu kiko shwari, unaweza jikimu. Wajua, nilikuwa naongea na mmoja wa washauri wa mapenzi, wakasema kabla ya kuweza kupata mtoto, hakikisha kuwa wewe ukiwa peke yako unaweza mlea huyo mtoto independently bila kutegemea bwana. Basi kama huwezi mlea independently, basi iko tatizo. Kwa hivyo ndio maana yule mshauri wa maswala ya mapenzi alikuwa anasemaje, ni vizuri watu wajipange kabla ya kujitosa kwa maswala ya mapenzi, kwa sababu you never know what will happen. Yule bwana anaweza kuweka mimba, ikafika wakati akasema, "Hataki tena maswala yako, hataki tena maswala ya mapenzi, akuache aende mwingine." Kwa hivyo ni vizuri ujipange, wanasema jihadhari kabla ya hatari, kwa sababu lolote linaweza tokea. Hakuna mtu ako immune kuachwa. Heartbreak ziko na ni vizuri mtu ajitahadharishe, lakini ukiachwa usikasirike sana, ukifanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu mambo normal. Kuachwa ni kitu normal na kitu inafanyika, na hutakuwa wa kwanza kuachwa na hutakuwa wa kwanza kuacha. Watu wanaachana kila siku. Hata hivi leo watu zaidi ya 100 wameweza kuachwa, wengine wakaachana. Na ni mchezo wa maisha. Kwa hivyo, wewe kama unanisikiliza, usitake kila kitu kwa roho, usiweze kuharibu mali, ukaharibu life yako kwa sababu tu ya mapenzi. Usijaribu tu kwa sababu eti kusema nimeachwa, life will end. Life will not end ukiachwa. Life will continue. Na ukiweza kuharibu maisha yako kwa sababu ya kuachwa, yule mwingine ataendelea na maisha yake, atapata mwingine na life itasonga, wewe utabaki hapo umeumia. Kwa hivyo ni vizuri tujihadhari na tuwe na ile moyo wa kujua kuwa kilicho na mwanzo kina mwisho. Na ukiachwa, una move on, naendelea na maisha kama kawaida. Lakini usiogope kuingia katika mapenzi kwa sababu ya kuachwa na kuachika. Wewe ingia, kila mtu ako na sahani yake, na hujui wewe basi umeweza kutengiwa lipi. Kwa hivyo usifuate watu wanasema kwa mitandao ya kijamii eti watu wanaachana kila wakati, kwa hivyo si vizuri basi wewe kuoa. Wacha nipate tama la maji kwa sababu naona mate yameanza kukauka. Usifuate ile wimbi la mitandao ya kijamii ambao watu wengi wanasema eti soko ni chafu, kumeharibika, mapenzi hayadumu. Kila mtu ana kipaji chake. Mwenyezi Mungu ameweza kukujalia kipaji chako. Kwa hivyo si vizuri basi kuweza kufuata ile wimbi na kujumuisha kila kitu na kusema kwamba eti kwa sababu fulani na fulani yeye mapenzi yake hayakudumu, yangu hayatadumu. Yako ni tofauti na wewe, basi ukiweza kujiingiza, kujitosa katika yale, yatakuwa tofauti. Scripts are never the same, na hakuna mtu ambaye ako perfect. Hakuna mapenzi ambayo ni perfect. Kila mapenzi yako na dosari, kila mapenzi yako na changamoto zake. Kwa hivyo ni vizuri ukuwe mvumilivu. Mvumilivu hula mbivu. Wahenga walisema, si maneno yangu. Let me first address something here. Wewe kama kijana, usikubali kulipwa na mwanasiasa yoyote ufanye maandamano ya aina yoyote yale, kwa sababu unajiharibia reputation yako. Usikubali mwanasiasa kupatie 300, 500, 1000 ili ujihusishe katika maandamano. Tunaona wale ambao wanasiasa wanalipa waandamanaji ili waweze kupinga serikali, kuunga mkono serikali. Tuliona jana kulikuwa na wengine waandamanaji ambao waliweza kulipwa ili kuharibu mali, kuharibu peaceful demonstrations. Wengine wanalipwa kusema hatutaki maandamano, tunataka amani. Wengine wanalipwa wanasema tunataka maandamano. Wengine wanalipwa waharibu mali ili maandamano yaonekane si mazuri, yaonekane ni ya fujo. Kwa hivyo mimi ningependa kutoa usia kwa vijana yoyote yule, tafadhali, hata kama uko na shida kiasi gani, usikubali mwanasiasa akulipe pesa ushiriki katika maandamano ya aina yoyote ile. Shiriki tu kwa maandamano ambayo Yamejitokea kwa moyo wako, jitolee. Kama unaona watu wanapigania mswada wa fedha, tuliona vijana walijitokeza wakaandamana kwa hiari, wanapigania haki, hawakulipwa na yoyote. Wale Gen Z ambao walikuwa wanajitokeza wakipinga ule mswada wa fedha walijitokeza kwa hiari, hakuna mwanasiasa, hakuna mfanyibiashara yoyote ambaye aliweza kuwalipa. Lakini wao waliamua tu wajitokeze, wapiganie nchi yao, wapiganie haki yao. Kwa hivyo si vizuri kulipwa ili kufanya maandamano, si vizuri kulipwa ili kueneza semi za chuki. Wewe mwanasiasa, wewe mfanyibiashara, wewe shirika ambao unalipa vijana kueneza chuki, kufanya maandamano, unalipa vijana kuharibu mali, unalipa vijana kufanya maovu, tafadhali, sio jambo nzuri. Usituharibie vijana wetu. Vijana ni wa amani. Na unajua hao wafanyibiashara, hao mapoliticians, they are taking advantage of the vulnerability of these youths. That's why we are seeing them paying youths to cause destruction, paying youths to cause peaceful demonstrations zikuwe very bad demonstrations, zikuwe protests ambazo si njema. Kwa hivyo tafadhali, sisi sote kama Wakenya tudumishe amani, tusikubali kutumika na wanasiasa kwa kulipwa pesa ambazo hazifai. Huko ni kutumika na huko ni kubebwa, wajua tunasemagaje, kubebwa ufala.